Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Moja kati ya makala tuliyokuwa nayo leo, tunaangalia mpango wa hatua nne wa Netanyahu katika kuchukua ukingo wa Magharibi na hatimaye kuichukua Palestina na kumaliza lile sekeseke la kuwepo kwa serikali mbili, yani kuwepo kwa serikali ya Israel na Palestina. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wakati huu anatengeneza mazingira ya kuumeza ukingo wa Magharibi na hatimaye kuondoa ramani ya Palestina na kutokuwepo kwa taifa la Palestina. Uamuzi wa baraza lake la mawaziri siku ya Jumapili ya wiki iliyopita kuhusu ukingo wa Magharibi ulikuwa msumari wa mwisho katika jeneza la udanganyifu na matumaini ya wale waliofikiri kwamba chini ya kivuli cha makubaliano na wa Israel inawezekana kupata haki za Wapalestina. Muswada uliopitishwa katika baraza la mawaziri la usalama la utawala wa Israel linaloongozwa na Netanyahu kwa mhimili wa mawaziri wenye misimamo mikali kama vile Bezalel Smotrich na Israel Katz umeelezewa na weledi wa masuala ya mambo ya kisiasa na makundi ya Wapalestina kama msumari wa mwisho katika jeneza la makubaliano ya Oslo. Maamuzi haya yanachukuliwa kuwa ni hatua ya moja kwa moja zaidi kuelekea kutekeleza njama ya Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, za kumiliki wigo mpana zaidi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na kurahisisha unyakuzi wa kivitendo wa ukingo wa Magharibi. Bezalel Smotrich alisema kwamba sasa tunaenda kuizika Palestina, hatutaki kusikia uwepo wa taifa la Palestina. Azimio la baraza la mawaziri linatokana na mhimili minne mikuu ambayo kila moja kwa njia fulani unaendeleza lengo kuu la kuimarisha uwepo wa Israel katika kukomesha wazo la kuundwa kwa taifa la Palestina. Kwanza ni kufutwa sheria ya enzi ya Jordan ambayo ilikuwa imepiga marufuku uuzaji wa ardhi kwa Wayahudi katika ukingo wa Magharibi kwa miongo kadhaa. Lakini pili, kuondolewa mahitaji tata ya kiutawala na vibali maalum kwa miamala ya ardhi na kufanya ununuzi wa ardhi na walowezi kuwa jambo rahisi na jepesi. Lakini tatu ni kufufuliwa kamati ya ununuzi ya ardhi ya serikali ya Netanyahu ambayo haikuwa ikifanya kazi kwa miaka mingi na sasa inaruhusu Israel kununua moja kwa moja ardhi kwa ajili ya upanuzi wa makazi. Na jambo la nne ni upanuzi mkubwa wa mamlaka ya utendaji ya taasisi za Israel katika maeneo A na B chini ya udhibiti wa mamlaka ya Palestina katika maeneo nyeti kama vile mazingira, usimamizi wa maji, ulinzi wa mambo ya kale na hata usimamizi wa maeneo ya kidini. Kulingana na shirika la habari la Israel Times, mamlaka ya ndani ya Palestina inayoongozwa na Mahmoud Abbas ilieleza maamuzi hayo kama taarifa ya hatari haramu na jaribio la wazi la kuunganisha ukingo wa Magharibi na kubadilisha muundo wa idadi ya watu. Ofisi ya rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina iliita hatua hiyo kuwa mwendelezo wa vita kamili dhidi ya watu wa Palestina na utekelezaji wa kivitendo wa mipango ya uunganishaji ardhi na kuwafanya Wapalestina kuwa wakimbizi. Hussein Sheikh, naibu wa Mahmoud Abbas, pia alikiri waziwazi kwamba azimio tajwa limeharibu karibu makubaliano yote ya awali. Kwa upande mwingine, wapiganaji wa Kiislamu wa Palestina Hamas wameita kitendo hicho kuwa kielelezo cha wazi cha uangamizaji kizazi na tishio la uwepo wa Hazem Qasim. Msemaji wa harakati hiyo amesisitiza haja ya umoja huo kuimarishwa. Wapiganaji na wanaharakati hao wa kitaifa wa Palestina Hamas wametathmini maamuzi haya kama vitendo hatari zaidi vya tangu mwaka 1967 na kufikiwa kile kinachofahamika kama msumari wa mwisho kwenye jeneza la makubaliano ya Oslo. Makundi ya wapiganaji wa Kipalestina Hamas yamesisitiza katika taarifa kwamba maamuzi mapya ya baraza la mawaziri la usalama la utawala wa Israel kutoa maeneo ya ukingo wa Magharibi pamoja na baadhi ya maeneo katika ukanda wa Gaza yanamaanisha kuporwa eneo hilo, kuweka hali halisi mpya na kukomesha uwepo wa Palestina katika ukingo wa Magharibi. Muda wa kupitishwa kwa azimio hilo ambao umesadifiana na usiku wa kuamkia ziara ya Netanyahu huko Washington unaonyesha kwamba waziri mkuu wa Israel hana wasiwasi sana kuhusu mipango ya Marekani, mshirika wake wa muda mrefu. Imani hii imejikita katika historia dhahiri ya kirafiki kati ya Marekani na Israel. Katika ngazi ya kauli na misimamo rasmi, maafisa wa Marekani wakiwemo marais na maafisa wa serikali ya Washington siku zote wamekuwa wakiuita ujenzi wa vitongoji vya walowezi kuwa kinyume cha sheria na kikwazo cha amani, na wametangaza kupinga kwao uvamizi na unyakuzi.
Hata hivyo, katika utendaji, Washington imekuwa mfuasi na mwezeshaji wa mwendelezo wa uimarishaji wa uvamizi huo kwa kutoa mabilioni ya dola katika misaada ya kijeshi kila mwaka, ambayo sehemu yake kubwa hutumika kulinda makazi na kuimarisha uwepo wa kijeshi katika Ukingo wa Magharibi, na kwa kutumia mara kwa mara haki yake ya kura ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuzuia azimio lolote la kulaani Israel. Unafiki huu dhahiri umeunda mazingira ambayo yanampa ujasiri Netanyahu na kuendeleza malengo yake ya uvamizi bila kuwa na uoga. Baada ya uvamizi wa Ukingo wa Magharibi na Baitul Muqaddas Mashariki mwaka 1967, zaidi ya walowezi 700,000 wa Israel sasa wanaishi miongoni mwa Wapalestina wanaokadiriwa kuwa milioni 3 katika maeneo haya. Makazi hayo ambayo yanachukuliwa kuwa kinyume cha sheria chini ya sheria za kimataifa yanachukuliwa na Umoja wa Mataifa kuwa kikwazo kikuu cha suluhisho la mataifa mawili. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kufahamu mengi yanayojiri katika.